Kwetu kunara, kwetu kunara, kwetu kunara, kwetu kunara, kwetu kunara. Kwa mujibu wa Satara Habari, taarifa zako zilikuja. Nilishapata habari yako. Umekiuka masharti. Umekiuka masharti. Umebishana na shemeji yako. Umegombana na shemeji yako. Umebishana na shemeji yako. Shemeji yako hakuwa na hatia yoyote. Hakuwa anafahamu lolote, lakini umegombana naye. Umebishana naye. Inabidi uadhibiwe.
Samahani, naomba mnisaidie.
Inabidi uadhibiwe.
Hapana, samahani. Naomba nisaidie kwa gharama yoyote ile, nahitaji msaada wenu.
Inabidi uadhibiwe. Labda tujaribu kuangalia Satara Habari kama watakubali kukusamehe na kukusaidia. Lakini sio mimi. Umekubaliwa. Utasamehewa na utasaidiwa.
Nashukuru, asante.
Zingatia masharti. Kuwa makini katika masharti. Nitakupa dawa. Umeona dawa hii? Umeiona dawa hii?
Ndio.
Hii dawa utaweka mlangoni kama kawaida. Utaweka mlango wa kuingilia ndani kwako.
Mlangoni.
Shika hii dawa. Na hii dawa utaweka katika chakula. Iwe kinywaji, uji, chai au juisi. Shika hii dawa. Naomba unisikilize mama. Nisikilize kwa makini. Dawa hizi ili ziweze kufanya kazi zinahitaji uzingatie masharti.
Sawa.
Kwa hiyo kuwa makini katika masharti. Dawa hizi utaruhusiwa kuongea na mtu, usiwe na wasiwasi. Ila utakapokuwa unafanya dawa hii au unaitumia dawa hii asikuone mtu. Umenisikia?
Ndio, nimekuelewa.
Umenisikia mama?
Ndio.
Zingatia masharti.
Haya, asante.
Unaweza kwenda.
Asante sana.
Unaweza kwenda. Kwetu kunara, kwetu kunara, kwetu kunara, kwetu kunara, kwetu kunara, kwetu kunara.
Blaza. Yes. Ni hivi mimi mfuko na 200,000. Sasa na pale garage tuna deni la 300,000. Niliomba unipe 100,000 ili tukalipe ile deni pale garage. Ndivyo, kwa sababu kuna gari, ile gari nyingine inasumbua difu. Umeona? Sasa nataka tukalipe ile deni ili mafundi ashughulikie ile gari nyingine.
Oh, sweetie. Vipi kuhusu ile ombi langu?
Ni hivi Patrick.
Na blaza.
Swala geji aliache kwanza kwanza. Sawa. Ila baadaye wewe na mimi itabidi tuende benki tukachukue milioni 3, 3. Okay, milioni 4 kwa ajili ya kumpa shemeji yako. Sawa.
Swala la gereji kwa sababu wale pale ni watu wetu, haina tatizo. Wewe kwa wapi hizo 200,000? Afu mwambie baada ya siku mbili tu ndio sisi Tumeni
Hivi blaza. Swala la kumpa hela shemeji au una swala la geji, lipi lianze?
Patrick. Kwanza kidogo. Swala la gereji wale ni watu wetu. Wewe peleka kwanza hizo 200,000. Sawa, alafu baada ya siku mbili mwambie atamaliza.
Bro, lakini kumbuka gari ndio inaingiza pesa. Gari ndio inaingiza pesa, sio bwana. Kama gari inakuwa iko mbovu utaingizaje pesa sasa?
Sikiliza Patrick. Sihitaji mke wangu apate tabu. Sawa. Sihitaji.
Okay.
Patrick. Naomba ondoka.
Sasa hivi nina raha ya ajabu. Sasa hivi Zito nimemweka hapa.
Hayo ndo mambo sasa.
Nakushukuru sana rafiki yangu.
Hilo tena usiofu. Ndo
Bila wewe mimi nisingepata raha kama hii.
nikwambia hayo yote. Umeamini eh?
Mea.
Mimi nilikwambia ongea na watu wa mtoto wa mjini.
Dada, tayari nimeshajiandaa.
Ah, kachukua hela iko pale juu ya kabati. Kanunue umeme shemeji.
Sawa.
Ah, mbona unamwangalia hivyo?
Moyo eko. Basi, lakini
Lakini nini tena?
kile kidogo chake Patrick
Tena hapo hapo shoga, mimi niko na kama vita.
Raima. Lakini yule mdogo wake kile kidogo chake Patrick, nakwambia sina raha ndani ya nyumba mtoto wa kike, hata kujitawala sitawali kwa ajili yake. Yaani kila ninachokifanya utafikiri nimeolewa na wawili vile.
Mimi hilo niliona toka muda. Nishinda tu kukwambia shoga yangu.
Yaani nakosa amani, mtoto wa kike hata sijitanui ndani ya nyumba.
Hilo. Unajua hilo mimi niliona toka muda, nishinda tu kukwambia shoga yangu. Yaani siku ile ninavyofikaga pale kwenu, sijui ananiangaliaje, afu sijui ananionaje. Sometimes najua labda ananipenda, lakini
Basi juzi Zito kanigia bonge la mkwanja.
tena hapo sasa shoga, leo utaniachia na mimi mambo fulani.
Hata usihofu wewe tena.
Ndio hapo.
Basi anikatia ule mkwanja. Ghafla mdogo wake anatokea, alipiga jicho. Unajua jicho? Alipiga jicho.
Utafikia lichuma vile.
Lakini kuna kitu nimekifikiria.
Kitu gani?
Nataka nimtulili mbwata naye.
Shoga, limbwata.
Unacheka.
Usinifurahishe. Shoga, limbwata umfanyie shemeji. Limbwata unamfanyia mumeo, sio shemeji.
Eti.
Unamfanyia shemeji yako alafu siku yake atakubaka.
Yani
Lakini sikia nikwambie Salmada. Unajua ninachokupendea wewe ni kitu kimoja tu. Una roho ya ujasiri. Sasa sikia. Wewe unaonaje ukiwa Israeli mtu wa roho duniani?
Ina maana gani?
Muue.
Kuua?
Ndio.
Raima. Raima.
Umeshaanza nayo mambo yako.
Siwezi. Nitoe roho ya mtu. Kutoa roho ya mtu siwezi.
Kwa hiyo shoga, usiwe hivyo. Wewe unafikiri watu wanaishi kwenye majumba ya kifahari kivipi eh? Watu wanaua watu ndio wanakaa kwenye majumba ya kifahari. Angalia hao ufisadi saizi umejaa kibao. Wewe unafikiri ufisadi vipi? Wanatoa kafara shoga. Amka, mbona unalalalala hivyo? Wewe kama vipi mpotezee huyo. Mambo yakae sawa. Ona saizi kama saizi mali zile zote zimeenda upande wa kiume. Zile zinabidi zije upande wako wewe. Mdogo wako tu umekaa naye pale, mali zote kamtumikisha yeye mdogo wake, eh? Mdogo wako unabakia tu kukaa pale na mdogo wako unamtumatuma, "Oh, kapike, sijui kafanye nini." Yule naye anatakiwa sasa ndio zile mali aziwe anazisimamia. Wewe Sasa unatakiwa ufanye mambo yako mwenyewe makubwa. Ha.
Lakini ndo kuua. Ndo kuua Laima.
Ndio. Ha.
Wewe umeelewa?
Nimeelewa mimi. Nimeelewa mimi. Nimeelewa mimi. Hujalala hadi sasa hivi. Saa ngapi sasa hivi? Charaza mboko. Hujala. Unashinda kupika wewe? Unashinda kupika. Mdogo wako mwenye roho ya hivi. Simpendi.
Salma.
Usinisumbue.
Salma.
Halafu leo mzungu wa nne. Hakuna kunigusa. Kumbe ulikuwa umejiandaa.
Ngoja niandae shamba.
Za asubuhi.
Safi shamba. Mbona mwangu?
Safi, mpendeza leo.
Nashukuru. Sana.
Sana.
Okay, baba yuko?
Yeye anajiandaa.
Eh, picture.
Ah, anaoga kwanza.
Maana nianze mimi.
Yeah.
Shemeji yangu kweli wewe.
Tayari. Ah, basi mimi naenda.
Umeshaingia?
Mabravo.
Be.
Baadaye.
Haya.
Ah, sasa hivi kaka nakuja. Sasa hivi kaka nakuja. Nipe dakika 10 tu, nipe dakika 10 kaka sasa hivi.
Mabravo. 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 Mabravo.
Sita mume wangu, sita. Tafadhali sita. Sita shaikuwa ya kwako sita. Shaya Patrick. Sita. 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 Sita amka. Sita. Sita. Sita amka sita. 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 Sita.
Mwanangu vipi mbona kuna kelele kelele nyingi sana nini?
Hapa mwanangu kuna tatizo, na tatizo lililokuwepo hapa. Yule mzee yule babake yule Zito. Yule babake Patrick.
Ah, yule alikuwa anaumwa?
Hamna, alikuwa umu yule, si mzee ana matatizo ya pressure. Kipindi kile yule unamfahamu yule mtoto wake ambaye anaishi mjini sasa?
Ah, Zito Zito.
Sasa amefariki yule Zito. Sasa baada ya kufariki alipopata taarifa huko, yule mzee ana pressure ndio amefariki kusikia hiyo taarifa.
Pole pole.
Kwa hiyo hapa sasa hizi nataka nikasambaze taarifa huko. Poa basi baadaye.
Twende wote.
Au sio?
Ndugu zangu, naona tumekusanyika hapa. Nadhani tuko hapa kwa ajili ya kilio cha ndugu yetu mwenzetu, ndugu yetu mpendwa tuliyompenda, marehemu Zito. Shemeji, usilie sana, tuna jukumu zito. Nadhani unaona mtoto tumeachiwa pia. Huyu mtoto ni jukumu letu kumlea. Patrick, usilie mdogo wangu, usilie mdogo wangu. Nadhani huu ni ukubwa sasa kwako, na haya ni majukumu yako mbele yako. Jikaze kwa namna moja au nyingine, shirikiana na shemeji yako kuhakikisha familia hii inapata elimu na mambo mengine ya kibiashara. Lolote la usiku na mchana unaweza ukaja kwangu tukashirikiana kwa namna moja au nyingine.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yeah.
Huu msiba ni mzito, ni mzito, ni kweli kweli. Cha msingi ni kuomba, cha msingi ni kuomba. Tuliwapenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kawapenda zaidi. Na kumbukeni kwamba sisi sote ncha yetu ni moja. Kwa hiyo cha msingi ni kuwaombea walale mahala pema peponi. Pole sana shemeji, pole sana.
Nabua nini sasa jamani?
Ah, mjijui mnaboa. Hasa wewe Laima. Wewe kisa mtoto mmogesha.
Napenda bado
Bado unasubiri ni saa ngapi sasa hivi?
naleta kucheza.
Hebu nenda kamwogeshe mtoto. Sijui hata pa kuanzia. Juzi nasema ngoja niende town. Zunguka zunguka hivi. Nimefika sehemu moja hivi. Kuja kupiga jicho hivi, muona bonge la mtu. Kaka mmoja hivi mtanashati fulani hivi.
Hebu niambie vizuri.
Nilishindwa kuvumilia mkaka. Mzuri kiasi chake. Ana sifa. Si unajua ndugu yako. Hata sikula za damu.
Akalajua kaburi.
Mimi nimekuwa sanamu au gogo?
Ndio napomshangaa.
Umchekea?
Hebu niambie. Huyo kaka anaitwa nani?
Basi leo kaka anaitwa Bright. Aliposogea pale oh. Kisa nimekutafutia shule inaitwa Mteme Girls Dar es Salaam. Kwa hiyo siku mbili zinabidi uende.
Nitaondoka. Nitafurahi dada.
Ila kasome.
Mimi nitasoma.
Na ndio maana nimetafuta shule ya wasichana. Sitaki uzembe.
Ya maana dada mimi uniamini.
Sihitaji uzembe.
Nitasoma.
Maana kila siku ulikuwa unapiga piga kelele.
Shema unataka mpeke boarding.
Haikuhusu.
Okay, hilo sema ni boarding.
Twende huko nyumbani.
Ni hivi shemeji. Unajua kuna mabadiliko ambayo nimeona siku zote siwezi kupata muda wa kuzungumza naye. Lakini leo naona ni siku mwafaka kabisa. Ni hivi shemeji, zimeuzwa gari mbili na mara mwisho imeuzwa gari ya tatu. Lakini sijafahamishwa lolote, sijajulishwa lolote. Na siku zote familia imara au mama ni ile inayojengwa kwa vikao vya ndani kwa ndani na ndani ya familia. Nakumbuka siku za nyuma hata baba na mama walikuwa wanakaa wao kama familia, wanatuita sisi kama watoto tunashiriki kwenye vikao vya familia na tunajadili, tunafikia mwafaka na tulikuwa tunaishi vizuri kabisa. Sasa shemeji, nahitaji nijue mipango yako ni ipi?
Hivi wewe paka, panya, mbwa mwitu usiyejua kuwinda.
Mimi
Naongea na nani? Wewe kama nani humu ndani? Wewe ni nani humu ndani? Ulipofika hapa ulikuja na nini?
ni swali gumu shemeji.
Swali gumu.
Ndio.
Kwa hiyo naomba mambo yangu usiyafuatilie. Nimeuza gari mimi, haikuhusu.
Lakini shemeji, mimi si niliteuliwa kuwa msimamizi wa hizi mali japokuwa sio za kwangu. Sasa nakuwa msimamizi kivuli.
Kwa hiyo unafahamu kuwa sio za kwako.
Najua sio zangu, lakini mimi niliteuliwa kuwa
Kusimamia mimi mwenyewe nipo, nashindwa kusimamia. Tafadhali.
ungelisema hilo mwanzo kabisa shemeji.
Tafadhali. Naomba usinipande kichwani. Hii mali haikuhusu.
Shemeji, kuna niliongea mbaya?
Hii mali haikuhusu. Kwanza. Kisa. Kisa.
Shemeji, mbona ongea maneno makali sana?
Hivi wewe unaongea lugha gani? Kisa! Naomba funguo.
Eh?
Kama ulivyosikia. Naomba funguo ya gari.
Ah, shemeji basi bwana, yaishi bwana.
Nimekwambia nataka funguo ya gari.
Ah, shemeji basi sinayo hapa, iko ndani funguo.
Kuanzia sasa hawa ndo wanaostahili kuniuliza kwa nini umefanya kitu fulani, sio wewe. Na ndio utakuwa unasimamia mali zangu mimi, hata kama mimi sipo.
Shemeji, hawa watakuuliza nini hawa?
Naomba usinipande kichwani. Naomba usijibizane na mimi. Ndio nishakwambia watasimamia. Nenda.
Shemeji.
Sikufahamu wewe. Sikufahamu.
Shemeji, leo hii mimi nifahamu.
Mkataba wangu mimi na wewe kuitwa shemeji ushaisha zamani. Kwa hiyo naomba usinipande kichwani. Eh, nini?
Shemeji, mbona mbadilika kwa kiasi kikubwa hivyo?
Baby. Ah, look at mommy. Oh, wow. Love you.
Blaza. Blaza kaka, kumbuka nyumba ya watu hiyo. Umesikia kaka? Hii nyumba ya watu blaza. Blaza, hii nyumba ya watu tuheshimiane, msikie blaza. Tuheshimiane kaka.
Nipige.
Blaza. Kaka, kumbuka nyumba ya watu.
Sijui malaria yanapanda kichwani. Yaani mbona inakuwa hivi?
Lakini nadhani umeipenda. Tutarajia kufanya kitu kama hicho. Nimeshakwambia mara nyingi kwamba wewe mtu mfukuze. Shingadi leo bado yupo.
Lakini nilichokihofia na ndugu hapa mjini.
Kwa hiyo nafurahia jinsi anavyonifanyia mimi hadi leo.
Sasa nitachukua uamuzi. Kwani sijapenda.
Nani?
Pati.
Patrick. Patrick.
Baba shemeji. Shemeji amebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Jua nini?
Sielewi, amekuwa akileta wanaume mle ndani kila mtu.
My God.
Sasa amenifukuza ili awe huru.
Patrick, nadhani nishawahi kukwambia wewe ni mtu mzima sasa. Eh? Jikaze mdogo wangu.
Shemeji amebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Sikiza.
Analeta wanaume mle ndani. Amenifukuza ili awe huru.
Patrick, wewe ni mwanaume. Na nadhani nishawahi kukwambia mambo mengi sana nilikusihi na nilikuhusia katika maisha yako. Nikiashumu sasa wewe ni mwanaume. Patrick, pole sana. Okay, swala lako nitalifuatilia kesho. Nenda kapumzike mdogo wangu. God. No, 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 no. Simama mdogo wangu. Sinkala.
Kwa nyima raha. Uone siku mbili za akakote ikabana.
Yaani shosti, hapo umenifurahisha. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikwambie toka siku nyingi.
Sasa kwa nini kuniambia naye mapema?
Nilijua tu mwenzangu kuna siku itafika.
Sasa ina furaha.
Yaani shoga yangu, ulichokifanya ni sahihi.
Maana kwa Tanzania karuba. Basi yani acha tu. Kwa hiyo
Sasa mwenzangu inabidi tuondoke.
yaani nimefurahi wewe nimefurahi.
Babu, achana naye usisumbue akili.
Yaani hapa shoga nataka kumwangalia pale kwenye yule shetani mmoja. Kaka ganda tu kwenye nyumba yako, kafikiri nyumba kaijenga yeye, anajua mali kazitoa wapi zile.
Yaani wewe.
Inahusu nini?
Maana kakimbia kulima huko.
Tena kakimbia kulima kaja mjini kututomaliza bure. Yaani yule shetani wa kiume yule atuharibie pozi. Salma? Nini? Salma nini? Ha? Nini? Nini bwana? Salma! Nini Salma? Nini Salma? Eh? Nini Salma nini? Salma nini? Nini? Nini Salma? Nini Salma kuna nini kwani? Yuko wapi? Nani? Nani yuko wapi? Yuko wapi? Kuna nini? Mbona mna Salma? Mbona mna kitu kuna nini? Nini Salma? Huku mbona mna kitu Salma? Nini Salma? Salma umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa Salma? Nimemwona Zito. Yuko wapi? Nimemwona Zito. Mbona hamna Zito huku? Hamna Zito kwenye gari. Hamna mtu huku Salma. Zito. Zito yuko wapi Salma? Sikiza Salma, sikia. No, sikia. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja Salma. Njoo, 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 tulia. Tulia, tulia, tulia. Njoo, njoo. Njoo Salma. Hamna kitu Salma. Subiri Salma, hamna kitu kwenye gari. Subiri mama, subiri. Hebu twende kwenye gari, twende kwenye gari niendeshe. Twende kwenye gari niendeshe. Au umeelewa? Basi twende kwenye gari. Twende kwenye, tulia Salma. Subiri. Hamna kitu kwenye gari. Ingia. Ingia, ingia kwenye gari. Ingia mama. Hamna kitu, hamna kitu Salma. Tulia Salma bwana.
Nimemuona kabisa kwa macho yangu.
Umemwona vipi? Mbona mimi sijamuona Salma? Eh? Umemwona vipi wewe? Mbona mimi sijamuona? Wewe umemuona. Wewe binadamu na mimi binadamu. Kwa nini mimi nisimuone?
Sio hivyo
Unapenda sana kuamini imani za kishirikina, tatizo lako Salma, eh?
Sio kuamini ushirikina. Kwa hiyo kama nimemwona nisikwambie?
Yaani sasa hivi nakupeleka nyumbani kwako Salma, umeelewa?
Na
Siwezi tena mimi, siwezi kutoka na wewe. Sijui mume wako kwenye gari, umemwona mtu yuko wapi? Yuko wapi Salma?
mimi nilivyotingwa, jinsi nilivyotingwa nipeleke tu kwa
Ah. Nakupeleka nyumbani kwako sasa.
Kufungua mlango.
Kwa nini shemeji? Shemeji, kuna matatizo gani? Eh?
Eleza kilichokuleta.
Kilichonileta nadhani unakifahamu. Nimemwona bwana mdogo nyumbani saa 8 za usiku akidai kwamba umemfukuza shemeji. Tatizo liko wapi? Eh?
Ah, hivi wewe kama nani?
Ina maana ufahamu mimi ni nani kwenye familia hii?
Sikufahamu. Na ndio maana kuuliza wewe kama nani?
Ina maana ufahamu mimi ni nani?
Eleza kilichokuleta kingine.
Tatizo liko wapi? Eh?
Una njaa?
Sina njaa. Shemeji.
Nakwambia kama una njaa naomba uondoke.
Okay.
Ondoka!
Okay, asante.
Wewe. Na iwe mwanzo na mwisho kuleta miguu yako humu ndani.
Okay. Ila kumbuka tulikotoka shemeji.
Kwenda. Sikusudia kuua. Tamaa, tamaa Zita. Bado nakupenda. Bado nakupenda Zita. Samahani. Tamaa.
Hivi ni kweli nilichokisikia kwenye masikio yangu au naota? Eh? Kumbe wewe ndio muuaji. Wewe ndio muuaji wewe. Kwa taarifa yako nimekusikia yote uliyokuwa ukiongea. Nimekusikia yote uliyokuwa ukiongea. Wewe.
Yo, Jack. Oh, Samantha. Samantha. Baby. Choka.
Dogo. Mbona uko hapa?
Yupo.
Ameenda wapi mama? Umekula? Hujala? Twende kala. Twende kala ndio.
Mimi sikudanganya.
Nadanganya.
Sikudanganyi. Unajua wewe jinsi ulivyo sasa. Mimi sasa sikiliza. Kila kitu inabidi unihisi mimi. Na hilo ndo la maana. Hilo ndo la maana pekee ambalo umelifanya umelipenda. Unasikia? Hapo. Hapo.
Unaenda huku, unaenda
Kule hapana. Hapa. Madam. Tatizo wewe leo umeelewa. Umeelewa.
Leo nimefurahia sana maisha.
Ndo unavyokuwa na bright inabidi ubi hivyo hivyo. Uwe happy every day.
Shemeji Salmada. Shemeji, mfikia tu anakunywa pombe kiasi hicho?
Kweli haya kuishi. Kwani umemchukua mwanangu? Baby, come baby, come, come baby, come, come baby, come baby. Wewe huyu si mtoto wako. Huyu babake huyu. Babake huyu.
I'm his father.
Sio kinyago wewe.
Yeah, bravo bright.
Sio kinyago wewe. We.
Baby.
Akija kukuchukua siku nyingine na nakataa. Unasikia? Nenda kabadilishe nguo. Nenda.
The bravo, bravo, HB. Tell me my Salma.
Nimechoka.
Sana.
Taswira tu ambayo imejengeka katika kichwa chako, ni mawazo tu ambayo yamejengeka katika kichwa chako na taswira ambayo imejengeka katika mboni za macho yako. Ndio maana unahisi kitu kama hicho na kuota ndoto mbaya. Vipi? Okay. Sawa. Sikiza Salmada, hamna kitu chochote, Zito hayupo. Sikiza mama, hizo ni ndoto tu, sio ambazo zimebaki katika mboni ya macho yako.
Kuna kitu nasikia. Kuna kitu nasikia.
Mama, hayo ni mawazo tu. Please, Salmada, tulale. Ni mawazo tu ambayo yamejengeka katika kichwa chako na masikio yako, ambapo unasikia hivyo vitu ambavyo vya ajabu, lakini hamna kitu kama hicho. Tulale mama. Salma, unajua ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Salma, unajua katika jamii tunaishi watu aina mbalimbali. Tunaishi wenye roho nzuri na roho mbaya. Ila katika huu mtaa ambao unaishi, asilimia kubwa naona wanaishi watu wenye roho mbaya.
Una maana gani?
Unajua Salmada, tumezoea kuona kwamba katika jamii mjane baada ya kufiwa na mume wake huwa maskini.
Si yote.
Salma, unajua umekuwa ukiota ndoto, ukiweseka, huku ukisema kwamba mmeo anakutokea. Salmada, unajua hapa pana wanga. Mimi nilikuwa nawaza jambo moja. Kwa nini usiuze nyumba?
What?
Kwa nini usiuze nyumba?
Hapana Bright. Nadhani unipendi. Ungekuwa unanipenda usingenishauri kitu kama hiki. Umenishawishi nimeuza gari dogo, nimeuza ice, na wewe unaniambia niuze nyumba Bright. Na hakika unipendi.
Salmada, unajua simaanishi vibaya na wala sina maana mbaya.
Sio maanishi vibaya Bright. Niuze nyumba nitaenda kuishi wapi? Ukizingatia na mtoto mdogo, utaenda kuishi kwa Ngiberiti?
Salma, unajua namaanisha ni kwamba tufanye kitu kimoja. Tatizo sio kuishi. Salma, kinachohitajika saa hizi, uza nyumba. Haya mazingira yanatisha, uza nyumba. Ukishauza nyumba, nikabidhi hela. Kisha mimi nitafute nyumba ambayo utaishi kwa amani. Sio kama hapo unapoishi, unaishi bila amani.
Tafikiria.
Salma, natumai mambo yatakuwa mazuri. Salma, I love you.
I love you too. Unaenda kucheza ukumbuke hata muda wa kula. Ulikuwa wapi?
Akina Kadiri.
Kwa kina?
Akina Kadiri.
Mmetulia wenyewe.
Kwa na wasiwasi gani?
Mama.
Safi.
Shika.
Maba. Yaani shoga huwezi amini Michael alivyonifanyia. Yaani Michael akunifanyia mimi hivi. Wewe acha tu. Nilimwachia nyumba mimi niliondoka. Alichonifanyia huku nyuma, kakomba vitu vyangu vyote vya thamani. Yaani unajua vitu vyangu vya thamani? Nimeenda kwao kwa mamake mdogo. Ananiambiaje? Kaaga Michael kaenda zake South Africa. Wewe acha tu Salmada.
Shoga yangu, nimefika hapa na shida yangu kidogo hivi, unisaidie pesa.
Laima. Laima. Kwani nashangaa umeingiaje humu ndani?
Kwa rafiki yangu.
Ulikuwa rafiki yako. Si sasa.
Kwa hiyo saizi mimi nawe si marafiki tena.
Laima. Mambo unifanyia wewe. Nisingekuwa na maisha magumu hivi sasa hivi misukosuko kibao kwa ajili yako wewe. Umekuja na lipi tena? Na sasa hivi kama ulikuwa hujui, macho mboni zangu hazihitaji hata kukuona.
Sasa kweli umenichoka.
Hivyo basi, naomba uondoke.
Naenda. Lakini kumbuka kitu kimoja, una ujanja Salmada. Utakuja tu kwa Raima.
Mimi nani Salmada?
Utafika, una ujanja wote.
Yusala kampani hapa. Trekta 4. Yes sir.
Bright, my love.
Sikiza wewe kinyago. Sio kila ofisi unaingia ingia tu.
Bright.
Na sio kila mwili unakumbatia na kati hujui thamani wa mwili huu.
Leo mimi nimekuwa kinyago Bright.
Yeah.
Leo hii Bright mimi nimekuwa kinyago.
Tena chapa pule.
Bright. Bright. Kama nimekosea niende uniambie.
Sana mada. Hautakuja nikosea. Uliyemkosea wewe ni mmeo. Uliyemtanguliza mbele za haki tena kwa mikono yako mwenyewe. Mimi huwezi kunikosea.
Bright. Yamekujaje hayo yote Bright? Kama nimekosea niambie Bright kuliko kuongeongea tu maneno ya ajabu.
Nishakwambia hutanikosea na huwezi ukanikosea katika maisha yangu yote.
Bright.
Unatumia kiyoyozi changu tu ndani, unaharibu hali ya hewa. Unaweza ukaeleza kilichokuleta na ukaondoka.
Kiukweli nina shida Bright. Ni kule ninakoishi. Mama mwenye nyumba anadai kodi yake 15,000. Anasema nisipompa siku mbili hizi atanifukuza. Nimekutafuta sana Bright. Hivi leo hii ndo nimekuona. Naomba nisaidie.
Ni hilo tu ndio lokufanya uje.
Bright. Bright.
Unachukua uchukui, Nina kazi nyingi za kufanya, jamii inanitegemea. Usinipotezee muda wangu. Na unanimalizia kiyoyozi na wakati uruhusiwi, huna haja ya kutumia.
Na hii Bright ndio kulengia 1000. 1000 Bright.
Najua ulikuja kwa nauli.
Tafanyia nini 1000? Bright. Kumbuka usije kabisa.
Wewe Salmada, angalia. Kwa sababu ya tamaa zako za mapenzi ndizo zilizopelekea utumie gharama zako. Lakini sio kwa ajili yangu mimi. Sikuwa na mapenzi na wewe hata kidogo. Ni nyoka. Nyie ni zaidi ya chui ambaye anawinda wanadamu.
Sio mimi Bright.
Hicho ndio mwenyewe unachofia hicho hicho.
Sasa.
Kwa sababu unajua kaa mbali na mimi. Wewe utanisaliti.
Hamna, mimi sikusaliti.
Toka katika ofisi yangu Salma. Nimesema toka katika ofisi yangu.
Nifanye chochote kile, sitoki Bright, sitoki.
Hapo kituo cha polisi eh? Habari sana kama. Kuna nimesema toka.
Kitu mwanangu.
Pesa kaka.
Bwana kaka yule hiyo ofisi yake bwana, usio bwana yeye kila siku zote service zake gari zote anafanyia hapa.
Mpigie simu kaka.
Shughulikia basi, mimi nitampigia simu. Poa. Kajija bwana. Hapo ofisini kwake yani, au sio bwana, hapa ni ofisini kwetu. Wewe endelea kushughulikia gari bwana. Vipi?
Kaka Pati. Yule si shemeji yako yule, Salmada.
Ndio yeye sasa.
Imekwaje kwaje yule?
Siamini.
Kalogwa.
Sielewi kimemkuta nini shemeji yangu. Ni Salmada shemeji yangu yule ndio. Sikiza pale, sikiza sasa. Ngoja sitaki anione hapa.
Kwa nini sasa? Kapati.
Sikiza, nataka apite, nataka yeye apite. Bwana.
Kalogwa yule.
Hapana. Kitu ambacho nakiamini katika masikio yangu sipana, dunia dana walimwengu ni chuo kikuu. Hakuwa vile yule, sio hali yake kawaida ile.
Kwa nini uongee hivi? Kalogwa.
Sielewi kilichomkuta shemeji yangu maskini. Sielewi. Hapo sio hali yake kawaida kabisa.
Unamsaidiaje sasa?
Hilo sio swala lako, niachie mimi. Yaani katika kitu ambacho siamini au sio kumuona shemeji katika ile hali. Kwa sababu gani? Yaani siamini kuwa katika ile hali kivipi? Yaani mimi kama mimi nakubali kabisa Mungu mwacheni aitwe Mungu.
Kwa nini useme hivi? Kalogwa.
Mungu mwache aitwe Mungu. Siamini macho yangu, sijui kimemkuta nini shemeji yangu. Sifahamu kimemkuta nini. Sio hali yake ile.
Si mnaishi pamoja nyinyi?
Hapana. Sisi tuishi pamoja.
Mm.
Na taarifa gari kama ambavyo nimepewa kwenye simu.
Yeah.
Lakini gari nimeacha pale pale garage kama ulivyoniambia.
Yeah. Okay, haina tatizo. Wale ni watu wetu siku nyingi sana, nadhani unafahamu. Na hata marehemu kakako Zito. Nadhani gari zake zote zinatengenezwa pale.
Nalijua hilo basi.
Hamna shida baba.
Sasa basi nikiwa pale garage kuna kitu ambacho nakiona.
Yeah.
Nimeona shemeji.
Unaona shemeji?
Shemeji Salmada. Lakini hali niliyomuona naye inasikitisha sana. Kwa sababu yuko misili ya kichaa. Kavaa nguo za ajabu ajabu. Isitoshe kavaa ndala kanda mbili umoja. Ya upande upande. Alafu achana na hilo, anatembea njiani ndala moja akiwa ameweka kichwani, anaongea peke yake. Vitu ambavyo baza sikuamini kabisa, yani wakati naonyeshwa na yule fundi pale.
Please. Uliyemwona sio Salmada ambaye tunamfahamu sisi wote. Sikiliza. Salmada yuko juu, Salmada ni tajiri. Leo avae kanda mbili.
Hapana brother, ni shemeji Salmada nimemuona mimi.
Ulionyeshwa. Salmada yuko juu kaka. Salmada ni tajiri. Salmada anaweza kukununua wewe na wengineo. Salmada anaweza kubadilisha njano kuwa nyekundu. Salmada ni tajiri mdogo wangu. Patrick, achana na hiyo kitu. Angalia maisha yako.
Lakini brother, mimi nimekwambia nimemwona Salmada akiwa kwenye hali tofauti. Na yuko zaidi ya kichaa. Cha msingi ambacho mimi nimekuja kueleza brother, naomba jaribu kurudisha moyo wako nyuma kwa sababu
Unasema? Sikiliza Patrick, una vitu vya kufanya. Patrick, una vitu vya kufanya.
brother.
Please, angalia maisha yako. Angalia maisha yako.
Unashaka na mimi kwanza? Oh, ondoa shaka.
Usinifanye vibaya nikanyata kama yule.
Binti mrembo kaa wewe tena.
Ukaninyatisha mwenzio kaa Salma, mimi sitaki sasa hivi. Mtoto kanyata kaa nini?
Una
Yaani kaishiwa vibaya.
Nimekutana naye yupo hovyo, unajua hovyo.
Yaani cha kuwachekesha zaidi sasa hizi. Eti kaokoka.
Yala.
Kama uniamini nimemuuliza Jackie huyo.
Alichokoka nini?
Eti Jackie, rafiki yako kaokoka.
Raima, sijapenda tabia yenu. Wewe na wenzako, umeelewa? Baada ya kukaa kumsaidia mwenzenu mnakaa mnamsema, sio vizuri hivyo mnavyofanya.
Afu na huyu sijui upoje. Huyu sijui upoje.
Nyinyi mmekula vya kwake vingapi mpaka leo mnakaa mnamsema?
Kama ulikula wewe wala usipakazie na sisi.
Tabia yenu mbaya. Tena nenda kamwambie hiyo ndio tamu ya mjuaji.
Salmada, Salmada.
Jacqueline.
Haya, mambo.
Safi za siku.
Safi.
Karibu.
Asante. Wapi tena magauni marefu?
Wewe umekuwa mgeni na mimi. Mara kwa mara unafika kwangu, sio unachoshangaa ipo kitu gani?
Na kushangaa gauni refu, Biblia mkononi. Sijawahi kukuona Biblia mkononi hata siku moja.
Sasa nimeamua kumrejea Muumba wangu. Kwani yeye ni maisha tu. Mungu katugia pumzi za bure. Kwani nisimwabudu Mungu wangu?
Kwanza kabla hujaendelea Salmada, nikwambie nimetoka saluni huko Raima na wenzake. Oh, Salmada sasa hivi kafulia. Salmada sasa hivi analala nyumba ina kitanda yenye kunguni. Shoga yale niliyosikia sasa hivi ndo nayaona. Yaani wewe ndio wakuvaa magauni marefu?
Sibabaishi na maneno. Wache tu waongee, kwani hawajui walitendalo. Sasa hivi maisha yangu nimeyakabidhia kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu.
Ah, kwa Bwana Yesu.
Na kwanza kama nilivyokuambia mwanzo, narudia tena, sijapenda muonekano wako. Sijapenda muonekano wako, sijapenda kwa kweli. Naomba jirekebishe rafiki yangu, sio mavazi haya. Mtoto wa kike wewe, jiheshimu. Na hata hivyo, na mimi sasa hivi muda wa misa jioni. Kwa hiyo unakaribishwa sana kanisani kwetu.
Kweli hujafa hujaumbika shoga yangu. Wewe umeumbika na magauni marefu na mabiblia.
Jackline, nikwambieje rafiki yangu? Tumlipe nini Mungu? Twende basi kanisani.
Sasa ni peke yako. Mimi tunaenda kuachana hapo juu sawa?
Kwa nini sasa?
Ah, siwezi magauni, mabiblia. Lakini kumbuka hata
Zito mume wangu. Nisamehe mume wangu. Sikujua kama yangetokea haya yote. Sikukusudia kufanya hivyo. Angalia maisha yangu. Mwangalie Bravo. Bravo hasomi tena. Maisha yangu sio kama ya zamani. Naomba nisamehe Zito. Najua nimekukosea Zito. Mungu Baba, nisamehe. Naomba msamehe mume wangu. Umpunguzie dhambi. Naomba siku ya mwisho nikutanishe naye. Kwani sikujua kama mwisho wake ungekuwa ni huu. Nisamehe Baba. Najutia makosa yangu.
Soma katika kile kitabu cha Mhubiri 9 na ule mstari wa 4 imeandikwa, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aambatanaye na walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao na machukizo yao na mapenzi yao hayako tena. Kwa hiyo tunaangalia hapa wale wafu kwamba hawana lolote, hawana ijara tena katika walio hai, na afadhali mbwa ambaye yu hai kuliko simba aliyekufa. Yule aliyekwisha kufa kumbukumbu lake linapotea. Kwa hiyo huyo akutokeaye wewe si mme wako yule, bali ni mzimu tu. Ibilisi shetani anaivaa sura ya mme wako, ni ila za Ibilisi ili akukoseshe furaha yako, akunyime changamko ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Saizi baba mchungaji.
Amen. Nipo na dada Salmada ili nampa neno kumjenga kiimani zaidi. Amen. Ukifunua tena katika kitabu kile cha Ayubu, ufunua kitabu cha Ayubu hapo ule mstari wa 9, anza kusoma hapo 9 mpaka mstari wa 10.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni hivyo hivyo ashukaye kuzimu hatazuka tena kabisa. Hatarudi nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena.
Biblia inasema yule ashukaye kuzimu atoinuka tena, atozuka tena, wala atoweza kurudi tena nyumbani kwake. Kwa hiyo yule akutokeaye si mme wako kama nilivyokwisha kukueleza, bali ni mzimu, ni ila za Ibilisi shetani, ili akukoseshe furaha, akukoseshe amani, akukoseshe changamko, akupe mateso kama yale. Lakini amini sana, hayotokurudia tena. Haleluya.
Karibu keti pale. Hebu tupate maombi. Shika. Habari ya maisha.
Patrick.
Mgeni wetu leo?
Ndio.
Salmada. Kimekuleta nini leo nyumbani kwetu?
Shemeji, nisamehe.
Wewe leo ni wakupiga magoti?
Nisamehe.
Patrick, umeleta nini ndani mwangu?
Hapana basi.
My God.
Nisamehe shemeji yangu.
Umesahau uliyotenda yote?
Kutenda kosa si kosa.
Nikusamee. Nilishakwambia Patrick.
Shemeji.
Na kwenda ndani.
Kadula, msamehe shemeji. Amejua makosa yake. Ametubu. Kaka Dula, ungemsamehe shemeji, yani angalia mtoto.
Patrick, sikiliza. Unaniletea maajabu ndani ya nyumba yangu eh? Ina maana umesahau kama ni nyumba kulea watoto yatima? Leo anarudi hapa anasema naomba msamaha. Anaomba msamaha. Unaomba msamaha.
Ndio.
Umesahau yote uliyotenda. Umesahau eh?
Yalopita si ndwele shemeji.
Take care. Naenda ndani nikirudi nisikute hao.
Kaka Dula, msamehe shemeji.
Please, hey!
Usiogope. Usiogope Dula rafiki yangu. Naomba msamehe mke wangu. Naomba msamehe mke wangu. Maana mimi mwenyewe nishamsamehe. Angalia familia yako. Angalia mwanangu anavyoteseka. Naomba. Naomba mke wangu, pigo lililomkuta linatosha sana. Nahitaji msamehe. Naomba rafiki yangu.
Sana. Patrick. Kaa chini.
Shemeji. Naomba usinisamehe. Nimejua makosa yangu. Naomba usinihukumu shemeji yangu. Naomba nisamehe. Kutenda kosa si kosa. Kosa kurudia kosa.
No. Simama shemeji. Simama. Usilie. Nyamaza. Nyamaza shemeji. Patrick. Tulia. Tulia shemeji. Patrick. Nadhani sisi binadamu hatuna ukamilifu. Usilie shemeji. Patrick, nimemsamehe shemeji yetu. Shemeji, karibu. Jisikie kwako.